Ni kelele na sauti za mashabiki kwa upande wa Simba Sports Club baada ya kumalizika kwa pambano la kombe la fainali, yani mchezo wa fainali wa kombe la Mapinduzi huko Zanzibar dhidi yao na ni mashabiki mahususi kabisa wa Simba ambao sauti zao umezisikia hapo zikiimba Uchebe Uchebe, ndio kauli iliyosikika kutoka ndani kabisa ya sauti hizo ambazo zinashinikiza kuweza kurejeshwa kwa Patrick Aussems Uchebe. Ndivyo ambavyo naweza nikatafasiri kelele hizi na sauti hizo ambazo zimesikika moja kwa moja. Lakini kubwa zaidi jingine ni kuhusiana na namna ambavyo wameshinikiza kutokana na matokeo waliyopata, lakini wakieleza hisia zao kuhusiana na kile wanachokitaka. Hao ndo mashabiki sasa wa Tanzania, kama ulikuwa wafahamu vizuri, na ni siku chache tu tangu kuondoka kwa Patrick Aussems, kwa maana kwamba haijamalizika hata miezi mitatu tayari wameshakwisha kumchoka Sven van der Broek. Ama nini ambacho wanakimaanisha kwenye haya yanayozungumza? Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kukujuza mara kwa mara katika kueleza umma wa Tanzania kuhusiana na yale yanayoendelea kimichezo hapa nyumbani, lakini kubwa zaidi, hivyo ndivyo ambavyo shughuli imekuwa kunako kombe la Mapinduzi. Mabingwa wapya ni Mtibwa Sugar waliopata ushindi wa goli 1-0 lililofungwa kunako kipindi cha kwanza katika mchezo huo ambao Simba waliingia inawezekana kwa imani kwamba wangepata ushindi. Ilikuwa ni dakika ya 39 kwa Awadhi Juma ambaye ndiye aliyekamilisha kramu ya Mwanaharamu na shughuli ikamilika dakika 90. Ni Mtibwa Sugar 1, Simba 0. Mabingwa wapya wanageuka kuwa Mtibwa Sugar, na kwenye listi ile sasa ya timu ambazo zimenyakua kombe la Mapinduzi anaanza Azam makombe 5, anafuata Simba makombe 3, na baada hapo anafuata Mtibwa Sugar makombe 2. Kumbuka kombe la Mapinduzi lilianzishwa mwaka 2007 ambako kwa sasa ni miaka takriban 13 ambayo imeweza kusogea mbele tangu kuweza kuanzishwa ama kuasisiwa kwa kombe hilo, lakini pia mashindano haya hapa nchini kwetu Tanzania, hususan kule Zanzibar ambako inashirikisha timu mbalimbali, na zamani ilikuwa inashirikisha timu za Afrika Mashariki ikiwemo Uganda, na hata kwenye listi ya makombe yaliyochukuliwa iko timu kutokea Uganda KCCA bila kukosea, na URA pia kutokea Rwanda, na yeye pia ilishawahi kushiriki ama kushirikishwa na kuchukua kombe hilo kwa mara moja moja, nazo zilifanikiwa kufanya hivyo, lakini kwa sasa zinashirikisha timu za kutokea bara pamoja na Zanzibar, kama ambavyo tumeshuhudia kina Zimamoto, kina Jamhuri ni miongoni mwa timu ambazo zimeondoka, ikiwemo kina Mlandege, lakini pia bingwa mtetezi aliondolewa mapema, anazungumzia Azam ambaye yeye alifanikiwa kutoka mapema kwenye nusu finali, lakini yeye ndo alikuwa bingwa mtetezi. Lakini yote kwa yote ni kwamba kupitia sasa matokeo hayo, lipo kubwa zaidi ambalo limeweza kuibuka, ikiwa ni pamoja na kujiuzulu kwa kiongozi wa ngazi ya juu, namzungumzia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye amejiuzulu nafasi hiyo ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na kibaki na nafasi ya mwekezaji, yani investor. Ni hivyo akiahidi kwamba huenda ikawa ni miongoni mwa sababu ambazo zimemsababisha, ikiwa ni pamoja na matokeo haya ambayo ameweza kuyapata. Sasa baadhi ya watu pia wameweza kutoa maoni yao mbalimbali, lakini mashabiki wanachokihitaji ni kuondolewa kwake na kuweza kuondolewa kwa kocha Sven na kuweza kurejeshwa kwa Uchebe ambaye ameonekana kama kumkumbuka hivi kutokana na namna ambavyo amejitahidi kwa kipindi ambacho kilipita. Aussems alijitahidi sana, licha na yeye pia alikuwa ni miongoni mwa makocha ambao hawakufanikiwa kulitoa kombe hili la Mapinduzi. Walifika fainali lakini Azam wakalichukua kombe hili. Naye pia Sven naye kafika fainali lakini ameshindwa kulichukua kombe. Kwa hiyo nadhani tuangalie kidogo, tusiende kwa miemko, tuone kitu cha tofauti pia cha kuweza kukifanya hapa. Ujumbe wa Mohamed Dewji baada ya matokeo. Mwekezaji mkuu kunako klabu ya Simba Mohamed Dewji ametangaza kujiondoa kunako bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo, ikiwa ni baada ya timu hiyo kufungwa kama nilivyokuambia goli 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar katika fainali za Mapinduzi Cup. Mo ameeleza kuwa kwa sasa ataendelea zaidi kuenda kuendeleza soka la vijana na kukuza miundombinu ndani ya klabu hiyo, lakini kuhusu uwenyekiti wa bodi sasa basi. Hayo ndo maneno ambayo tunaweza tukamaliza nayo kwa kifupi, na yakaeleweka kwa umma wa Tanzania. Lakini sasa tutazame kwa mtazamo mwingine wa tofauti. Unadhani ni sahihi kwa nyie mashabiki ama kwa mashabiki kuweza kuanza kumlaumu kocha mapema hii, ikiwa ni takriban michezo kama mitano hivi ambayo ameweza kucheza, akiwemo michezo kama sita ikiwemo ya ligi kuu mitatu, lakini pia akicheza mchezo ligi kuu minne, akicheza kombe la FA moja dhidi ya Arusha Football Club akimuondoa, na baada hapo amepangiwa kucheza sasa na Mwadui, na baada hapo ana mchezo sasa ya ligi kuu inayoendelea, na amecheza mchezo wa kombe la Mapinduzi michezo takribani mitatu, mmoja ukiwa ndo huu wa fainali ambao ameshindwa kufanya vizuri, lakini michezo miwili ya nusu fainali na ule wa kwanza robo fainali ambako ilianzia hapo, yote ameweza kuvuka vikwazo vyote hivyo, lakini kushindwa kufanya vizuri kunako mchezo wa fainali inafikia tena kwa kufungwa goli moja. Iweje sasa Simba akifungwa ni lawama za kutosha mashabiki na vitu vingine kama hivyo. Wakati huo kuna timu kama za Arsenal, Manchester United zimekuwa zikiteseka na matokeo, lakini ni takriban miaka 20 sasa kwa Liverpool ambao hawajafanikiwa kutoa kombe la ligi kuu Uingereza, na ndio wanaelekea huko kwa miaka 20. Ukipiga mahesabu ni mtoto aliyezaliwa amesoma na ameshamaliza, anaendelea na harakati zake za maisha kwa sasa hivi. Sasa sioni kama kuna mantiki tena kombe lenyewe la Mapinduzi ambalo si kana kwamba ni dogo kwa kulibeza, lakini sidhani kama Simba walikuwa ni iliko kwenye malengo yao au ilikuwa kwenye mipango yao, lakini huku anakofikia nadhani ni mbali zaidi na haina mantiki kisoka, kwa maana kwamba tafasiri yake kisoka wala si nzuri sana kuendana na hichi ambacho kimekuwa kikizungumzwa. Ni utani mwingi sana umekuwa ukiendelea mitandaoni mara tu baada ya Simba kuweza kuondolewa kwa siku hiyo ya jana kunako kombe hilo la Mapinduzi, ambako ni kitu kama tunaweza tukasema ni kama shinikizo limeanza kwa mashabiki, na ndivyo Tanzania inavyokuwa. Hata kwa kocha Mwinyi Zahera Mkongomani ambaye aliwasaidia sana Yanga, shinikizo lilianzia kwa mashabiki kule Mwanza baada ya kukosa matokeo mazuri, wakaanza kushinikiza kwamba hatumtaki, hatumtaki, na mwisho wa siku kweli akaondoka. Na hii imeanza tena kwamba wanamtaka Uchebe. Unadhani nini ambacho kinatokea hapa? Picha gani ambalo inakujia kichwani kwa haraka ukisikia sauti hizi za mashabiki ambazo wale nimekuwekea hapo katika kuhakikisha kwamba unakuwa miongoni mwa wale ambao umezisikia na kuwa na mtazamo wako wa tofauti. Unadhani mashabiki hawa wanashinikiza nini? Nini ambacho wanashinikiza uongozi wa Simba ufanye kuendana na namna ambavyo imekuwa? Unadhani kuna maamuzi yalifanyika ndani ya klabu ya Simba ambayo yanaendelea kuigharimu timu hiyo kwa sasa? Kumuondoa Uchebe unadhani ndio yanayowagharimu Simba kwa sasa, ama ni aina tu ya matokeo kutokana na mchezo aliocheza, timing na mengine mbali mbali? Nafasi ni ya kwako kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya watakaochangia hili, lakini kwa mtazamo tu kwa haraka haraka ni kwamba Tanzania tumekuwa na aina ya mashabiki ambao wameendana na soka letu, kwa maana kwamba ni soka lenye shinikizo kubwa kutoka kwa mashabiki, na bado tuko kizamani kile kikariakoo. Inawezekana uwekezaji upo, lakini bado kuna jambo linaonekana kama halijaeleweka, kwa maana kwamba bado hatuna soka la ushindani ambalo linaweza kulizungumza kwa namna tofauti. Labda na wewe unaweza kuwa na mtazamo tofauti na huu wa kwangu, lakini kwa kusema kweli ni kwamba bado sana Tanzania kwenye masuala ya soka, hasa ushabiki umekuwa ni ushabiki fulani, wengi hupenda kuita ushabiki mandazi, japo sitaki kuutumia sana ama kutumia sana msemo huo, kwa maana kwamba mara hii tu kwenye mchezo wa Mapinduzi umeanza kumtaja Uchebe. Naomba nisome maoni tu ya wadau mbalimbali kuhusiana na kujinasibu, lakini pia kutoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo mashabiki wenzao wamekuwa wakishinikiza kunako uwanja wa Amaan kule Zanzibar, na Simba atakuwa safarini sasa hii leo kuweza kurejea Dar es Salaam kujiandaa na safari kuelekea Mwanza. Watakuwa na mchezo ambao na mchezo wa Alliance huko Mwanza, wataendelea kubakia huko mpaka kumaliza michezo yao hiyo miwili ambayo inafuatana ndani ya mwezi huu Januari. Maoni ya mdau wa kwanza anaitwa Josh Tolia, anasema haya mambo haya bora kushabikia mbao. Huyu anaitwa Sarafina Yanga anasema na mtakoma. Huyu anaitwa Mwanjali Yusuf anasema tulieni dawa ingie kwenye kideri. Sasa huyu anasema Frank Richard anasema acha hizo. Huyu anaitwa Cholo anasema Uchebe anakula maisha huko, nyie mnamtaja huku. Lakini pia kingine ni kwamba anaitwa Good Luck Balozi anasema bado. Frank Richard anasema nipeni Simba. Sasa sijajua kupe kwa staili gani, lakini Awadhi Shamlan anasema the new director the South Africans is blame. Wakimzungumzia Senzo, Kiingereza chake kidogo kimeenda mrama, lakini anaitwa C Chidi anasema Mewa mtu huyu mnataka nini? Lakini pia anaitwa Richard Jefferson anasema Uchebe coach na kitambi, ila huyu Matola na mzungu wake waondoke, mbona mapema jamani. Huyu anaitwa Really D Jones anasema warudisheni Uchebe ama warudisheni Uchebe wao kama wanavyotaka. Lakini huyu anaitwa Mwambimbi Geoff anasema huyo Uchebe aliwahi kupigwa mawe na mashabiki, sisi tunajielewa wenyewe. Anaitwa Karen Charles anasema Simba wametulaza vibaya. Aha, shughuli ikawa pevu. Naitwa Jamalo anasema sawa bana, kukushingo janja janja tu. Martin anasema Karibobo hoi, umefata nini huko, ungebaki Msasani, timu mbovu cha maana hakuna. Huyu anaitwa Fadhili Abdallah anasema hii dunia bana. Bana, haya ni baadhi tu ya maoni ya wadau wachache, na una nafasi ya kuweza kuchangia kwa miongoni mwa wale ambao wameacha maoni yao kuhusiana na taarifa hii, lakini pia kuhusiana na shinikizo hili ambalo limesikika. Lakini kabla sijamaliza, kuna shabiki hapa ambaye anataka kutoa maoni yake ama anazungumza naye kuhusiana na mtazamo wake kuhusiana na kocha na mengine mbali mbali. Baada yake nitamalizia.
Shindwa kimpira, tumefungwa ndio mpira. Lakini mimi namlaumu sana kocha. Kocha kama atakuwa na jaribu wachezaji katika mashindano kama haya, kwa kweli hatutakwenda mbali. Kama bwana.
Ulisema kwamba kipindi cha pili mnapindua matokeo, mnashinda 2-1, imekuwaje?
Ndio mpira. Kajaribu kuingiza wachezaji wote. Wachezaji wote wameingizwa na kwa kweli tumezidiwa. Kimpira tumezidiwa.
Unasema kocha, unamlaumu kocha na baadaye unasema kocha amechezesha wachezaji wote na bado mmepigwa. Sasa kwa nini unamlaumu kocha?
Kocha lazima nitamlaumu kwa sababu ilitakiwa kutoka mwanzo apange wachezaji. Hii fainali, hii ni fainali, panga wachezaji sawa sawa. Baadaye mambo maji yashamwagika, unabadilisha wachezaji, too late.
Kwa hiyo lakini Mtibwa amewashinda kimpira.
Wametushinda kimpira, nimekubali.
Nimekubali ndo kauli yake ya mwisho, lakini pia katikati huko umemsikia kimlaumu kocha Sven Vandenbroeck namna ambavyo amekuwa akibadilisha kikosi, na ikumbukwe ndo mwanzoni bado amekuwa akibadilisha kikosi mara kwa mara kutokana na kuhitaji kutafuta sasa ladha anayohitaji, lakini kupata kile ambacho yeye anaona ni sahihi kuendana na kikosi chake, lakini pia mwenendo wa kikosi chake. Lawama hizi kuja mwanzoni, unadhani ni sahihi ama la? Mimi ni Kevin Novat, sina neno la ziada la kuongezea zaidi ya hayo ambayo ameshakwisha kuyasikia. Moja kwa moja andika maoni yako, nami niko tayari kuweza kuyasoma kama ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika. Kisha na subscribe, lakini pia tembelea akaunti yangu ya Instagram, Twitter kwa jina hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo pia unaweza ukatembelea kama Dream Online TV, tukawa sehemu nzuri na salama.
Oho, mimi sitii neno kwa hayo uliongea. Unamjua Uchebe ni nani na yuko wapi? Mimi siongezei jambo. Kazi yangu kutangaza mpira, siwezi kutafsiria mpaka maneno na wewe umeyasikia. Ila nilichosikia wamesema Uchebe. Nimesikia tu kwamba wamesema Uchebe. Sasa sijui kafanyaje, mimi sijui.